Simba WAHAHA kumrudisha CEO Barbara Gonzalez wagundua alikuwa mtu na nusu. Simba Sport ya Madam CEO Barbara, kila timu ndani na nje ya nchi ilikuwa inaogopa kukutana nayo, kwani kwa Mkapa atoki mtu na kwenu kizubaa utapigwa nyingi. Uongozi ulikuwa imara sana, wachezaji wakawa na hali ya juu ya kuipambania timu. Mashabiki walikuwa wakimiminika viwanjani hadi wengine wakaikosa tiketi. Makampuni yakamiminika kujitangaza hadi serikali ikaweka Visit Tanzania kwenye uzi mzuri wa Simba. Ujenzi wa uwanja wa timu Bunju ulikuwa kasi mno. Mara michuano yenye hadhi ya juu ya Afrika AFL ikaja kuzinduliwa Tanzania. Tena rais wa FIFA, rais wa CAF na mzee Arsene Wenger. Wakati tunapongeza wizara na klabu, ndipo tukaja kujua kuwa Madam CEO ndiye alichangia kwa kasi kikubwa kuja kwa mashindano hayo hapa nchini. Muda huo alishafanyiwa figisu kitambo, wala hayuko Simba tena. Mkasema eti anatumia pesa za klabu kwa mambo yake binafsi na kadhalika. Siku hizi watu hawajielezi sana kuwa ni wazuri kwako hadi ukiwapoteza, na utakutana na watu wabaya ndipo utagundua kuwa ulipoteza mtu wa thamani mno. Baada ya mambo kwenda vibaya, Simba Sports Club inamkumbuka Madam CEO na kutumia muda mwingi kumshawishi arejee. Kwa taarifa za mitandaoni zinaonyesha kwamba mazungumzo yanakwenda vizuri hadi sasa. Anarejea kuirejesha Simba katika nafasi yake, sio kushiriki kombe la shirikisho bali kuitafuta nusu fainali klabu bingwa Afrika. Wanatamani Madam CEO aendelee kuwa naye. Yeye ni moja ya kiongozi aliyefanya mambo mazuri katika klabu ya Simba. Yeye ni moja aliyesaidia Simba kufikia malengo mazuri. Hii ni Ajira Zetu TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.